Umoja wa Wana Matendo ya Huruma wametakiwa kuendeleza mioyo yao ya kujitolea kusaidia jamii hasa kwa wale wenye uhitaji maalum. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji Korogwe Francis Martin Komba wakati akimuwakilisha mkuu wa wilaya ya Korogwe kwenye zoezi la kukabidhi nyumba ya muhitaji Esther William Tupa ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mahenge, kata ya Kwamndolwa.
Na mipaka imwendelee hivi hivi, isiwe na ubaguzi, isiwe na itikadi, isiwe na tofauti yote ile. Kweli mguswe katika kuangalia ule uhitaji, wala msiingie katika mambo ya siasa, kwa maana hapa tunatafuta pepo. Kila mtu anayetoa ajue kwamba hapa humwangalii mtu nani wewe, na huko ambako wote tunaelekea huko. Tulione hili na nizidi kuwaomba sana wana matendo ya huruma ambao ndio wanao waanzilishi, tuzidi kujitoa kwa moyo katika utoaji wetu leo hii. Mimi niseme kwa hii taarifa kwa hapa Korogwe, naamini hii ni tendo moja kubwa sana kuliko mengine yote. Hongerani sana. Najua katika utoaji, najua changamoto. Wapo ambao nimesikia hapa bado hata kuna deni la zaidi ya 600,000, lakini kwa jinsi ambavyo mmeanza, naamini hilo nalo yapata ufumbuzi bila sina wasiwasi.
Kwa upande wa TASAF, mwenyekiti huyo amesema.
Vile vile hata kupitia ule mpango wa TASAF ambao unaendelea, serikali inaendelea kuibua kupitia taratibu zake ambazo zipo pale, kuanzia katika mitaa au katika vijiji, ngazi za chini mpaka za juu. Najua sasa hivi ipo changamoto wa baadhi, wapo wahitaji ambao bado sasa hivi ile tendo la uibuaji ndio sasa hivi linaandaliwa. Serikali itakapotoa ule waraka, serikali itaendelea kuona kwa njia moja au nyingine. Lakini vile vile kama halmashauri niseme, tunapoendelea kama hivi na katika ugumu wote ule au mtaa au kijiji, wanapoibua, wanaposhikamana, wanapoanza, pale wanapokwama, wasisite vile vile kupitia katika viongozi walioko ngazi za chini, kwa maana aidha wenye viti, watendaji ngazi ya mtaa, kijiji au kata, na wapo maafisa maendeleo ya jamii katika kila eneo letu. Pia hao vile vile wasisite wanapoona kuna uhitaji au kuna ugumu fulani kutaka msaada, wapitie huko, ifike halmashauri. Sisi kama halmashauri tutaangalia namna gani ya kuweza kusaidia au kutia nguvu pale ambapo pana mkwamo wote, kwa maana vile vile ni jukumu la serikali kusaidia jamii yake. Sisi nasi tupo tayari kusaidia kwa wale ambao wameibuliwa na kweli utafiti ukifanyika na kwamba kweli una uhitaji huo, serikali haitasita, itaendelea kutoa msukumo wake kuona lile lengo la kusaidia jamii kaya maskini inafanikiwa, na serikali hii ya Mheshimiwa Rais vile vile ambayo inawajali watu wake haitasita kama ambavyo nimesema. Kwa mimi nishukuru sana katika hilo.
Aidha, diwani wa kata ya Kwamndolwa Neema Kingoso amezungumzia namna walivyomkuta kwa mara ya kwanza Esther William Tupa almaarufu kama Mama Mbelwa.
Ya sisi wa Tanzania tulipomuibua mama huyu, changamoto tulioiona mmoja ambayo ilikuwa ilituacha tudondoshe machozi, na wana matendo ya huruma hapa akiwemo ndugu Jamila aliyaona hayo. Tulimkuta mama huyu kwenye nyumba ile akiwa analala kwenye godoro moja na mtoto wake. Kwa mila na desturi za Wabantu haipendezi kwa kijana wa miaka 53 kwa mwaka jana kulala na mama yake kitanda kimoja, mama mwenye miaka 75 kwa mwaka jana. Kwa hiyo lile tuliliona ni jambo zito na gumu, na ndilo lililopelekea wana matendo ya huruma hadi kumtoa mama kule tulikotoka kwenye nyumba ile ambayo ilikuwa si nyumba, lakini kwa wakati ule serikali ya kijiji cha Mahenge walikuwa wakimjengea nyumba hiyo ambayo si ya kudumu, wamemjengea zaidi ya mara tatu ili aishi hapo kwa kumstiri. Nami nilipomuibua mama huyu nikaona mimi kama diwani peke yangu siwezi kumjengea mama nyumba hii. Kwa hiyo tukapaza sauti. Tulipopaza sauti kwa kupitia vyombo vya habari, ndipo wana matendo ya huruma wakainuka, ndipo tukaanza ujenzi wa nyumba ya mama huyu hadi kufikia leo tunamkabidhi. Kiukweli mimi binafsi nimefarijika sana na wana Mahenge wamefarijika sana, lakini niwashukuru wana matendo ya huruma wote kwa ujumla wao.
Maana baada ya kupaza sauti, wao wasingepokea sauti yetu, tusingepata nyumba hii.
Grayson Kibwana Shedafa ni mratibu wa umoja huo, amezungumzia namna alivyoanza na umoja huo mpaka kufikia sasa.
Nilimfuata mwenyekiti wangu ambaye pia ni kiongozi wangu katika halmashauri ya mji na kumuomba kwamba nina mpango wa kuona kwamba tushirikishe jamii ili tuweze kuwasaidia watu mbalimbali kwenye matatizo nje ya mpango rasmi wa serikali. Kwa hiyo tulianza kwa mwenyekiti kwa kuitisha kikao, alisaidia kuitisha kikao cha wadau nakumbuka. Baadaye ndio tukaita wadau tukaanza kuwaeleza lengo lile. Kwa hiyo tukaanzisha kile kikundi kwa kuchangisha sadaka kwa kuanzia 2000 na kuendelea, ambapo tulipokusanya, ila kwa kifupi tu mwezi Disemba tuliamua kuwatembelea wale wahitaji mbalimbali walioibuliwa ambao nimesoma kwenye taarifa yao. Tulipowatembelea sasa ndio tukakutana na huyu mama Mbelwa. Lakini lengo lingine katika kikundi hiki, lengo kubwa sana ni kumpa mtu maua yake akiwa leo, tabasamu. Hicho kitu ndio kitu kikubwa, kumfanya mtu mmoja afurahi ndio lengo pia la kikundi chetu. Muona na utaona picha yake ya mwanzo ambayo alikuwa ana unyonge mkubwa. Kwa hiyo kikubwa sana ni kumpa mtu maua yake akiwa hai na kumpa furaha yake akiwa hai, na sisi kuwa mikono kwa wale wasionayo, kwa miguu kwa wasionayo, kwa macho kwa wasionayo, na kuwa maelezo kwa wasioweza kujieleza. Kwa hiyo hicho ndio malengo yetu makubwa ya katika kikundi hichi pia.
Naye Bibi Esther William Tupa amewashukuru wana matendo ya huruma na baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na wa kisiasa kwa namna walivyojitolea kumsaidia.
Nasema katika msaada kijiji, asanteni sana, maana wewe na mwanao mngekufa, lakini asanteni sana mwenyekiti na huyu wetu Mama Neema na Huruma pia naishukuru sana. Asanteni sana, Mungu amijalie, amizidishie.
Amina.
Mwende kwa usalama.
Amina.
Tutaonana tu kwa nguvu za Yesu na Mtume.
Amina. Amina.
Amina.